Naam, karibu tena mtazamaji, ambapo sasa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Wiki hii tumepokea maombi mengi kutoka kwenu ambao hasa ni wafugaji wa kuku wa kienyeji, mkitaka kujua ni vyakula vipi ambavyo unaweza kumlisha kuku wako ili aweze kutaga mayai, ili awe na afya nzuri. Na ndiposa leo nampisha mwanahabari wetu Frank Otieno ambaye ametangamana na wafugaji wa kuku wa kienyeji kutoka kaunti ya Embu kutuelimisha mengi zaidi kuhusu jinsi ya kuwafuga kuku wa kienyeji. Jina langu ni Zubeida Koome, nampisha sasa Frank Otieno kwa mengi zaidi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Swala Nyeti, sehemu ambapo katika kipindi cha Jukwaa la KTN huwa tunazungumzia kila Jumanne, basi huwa ni siku ya kuzungumzia masuala ya kilimo, mifugo na kadhalika. Kwa hivyo katika siku hii ya leo basi niko nao wageni maalum kabisa ambao wametembea mwendo mrefu kutoka kule kaunti ya Embu ambapo tutazungumza kuhusu ufugaji ama kilimo ama ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa hivyo manake nafahamu kwamba Wakenya wanapenda kuku, hususan maeneo ya magharibi kule, basi unaposikia kuku basi wanaanza kutoa mate kwamba ha, kuku ako hapa. Kwa hivyo katika studio basi bila kupoteza muda ningependa kuwatambulisha wageni wangu ambapo hapa kulia mwangu yuko Bwana Peter Mungai Ihuthia ambaye atatuambia kwamba yeye anahusika na nini katika nyanja hii ya ufugaji wa kuku, na vile vile tuko naye Bridget Wanjiru. Karibuni sana.
Asante.
Ndugu Mungai, tuambie tu kwamba wewe katika kaunti ya Meru unahusika na nini katika mada hii ya leo?
Katika kaunti ya Embu mimi ni coordinator wa huu mradi ambao unaitwa Agriculture Sector Development Support Program.
Agriculture Sector Development Support Program.
Ndio.
Hii ni program ambayo iko ndani ya serikali ya kaunti ya Embu.
Iko katika national lakini iko katika kila kaunti.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitengo ambacho kitambo kilikuwa katika serikali ya taifa.
Ndio.
Lakini ina matawi katika kaunti zote 47.
Katika makaunti yote. Yeah.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo hususan kazi yako nini katika hii support program?
Mimi ni coordinator wa huo mradi ambapo tunashirikiana na wadau tofauti tofauti ambao wanahusika na mambo ya kilimo.
Naam.
Hasa wale maofisa wa nyanjani, pia mabanki ambao huwa wanawafadhili wale wakulima, pamoja pia na wale wahusika wengine wote ambao wanahusika na kilimo katika kaunti.
Aha.
Ndio.
Alafu dada Bridget Wanjiru, hebu tuelezee kwamba wewe katika sekta hii tumezungumza kuhusu ufugaji wa kuku wa kienyeji na tayari watazamaji wetu kule magharibi ya Kenya wanaanza kudondokwa na mate kwa sababu kule kuku ni kitoweo muhimu sana, kitoweo ambacho unapoandaa sima basi lazima uwe na kuku. Kwa hivyo ufugaji wa kuku wewe unahusika vipi pale madam?
Okay. Mimi ni ndiye msaidizi wa the County Head of Livestock Production in Embu County. Na hasa kazi yetu katika ufugaji wa mifugo, sisi kazi yetu ni kufunza wafugaji katika nyanja zote za mifugo, lakini hasa katika huu mradi wa ASDSP tuko na the value chain ya poultry ambayo ndio kuku wa kienyeji ambao ndio tunahusika pamoja na the ASDSP.
Aha. Kwa hivyo madam, katika kaunti ya Embu ufugaji wa kuku wale wa kisasa ni ufugaji ambao mnajaribu kuwaondoa kule warudi upande wa ufugaji wa kuku wa kienyeji ama namna gani?
Ni kweli wakulima wamekuwa wakifuga kuku wa kienyeji.
Ndio.
Na hasa kama ufugaji wa mifugo tumekuwa tukiwasaidia hasa kutoka katika huo ufugaji wa kienyeji waingililie katika hizi kuku ambazo ni improved kienyeji ambazo zinakuwa haraka tena ziko na mayai mengi na hasa zinaingia katika kutaga kwa haraka. Ndio
Sasa hapo unajua unanichanganya maana yake unaposema kwamba kuku ambao ni improved grade. Kwa hiyo hatuzungumzie kuku wa kienyeji, tunazungumzia kuku wale ambao ni wa grade ama namna gani?
Ni kienyeji.
Aha.
Lakini siku hizi hatuongei mambo ya wale kienyeji haswa. Tumekuwa na kienyeji ambayo imekuwa improved.
Umenichanganya kweli. Kienyeji ambayo si kienyeji.
Sio ile halisi, ile kienyeji halisi, lakini hii imekuwa improved ili iweze kuwa ikikua haraka, kwa sababu wale kuku wa kienyeji halisi hawakui haraka, wanachukua muda kukua.
Naam. Kwa hivyo hawa wamefanyiwa mbinu kwamba wana Haraka alafu wanataga mayai haraka haraka. Sasa sio kienyeji tena wale, sasa basi ni kuku ambao ni wa kisasa tu hao.
Acha nikupatie mfano wa Kari kienyeji.
Ndio.
Kari kienyeji, Kari Naivasha walitafuta wale kuku kienyeji.
Naam.
Wale wako na zile good characteristic zile za kukua haraka na zile za kuweza kutaga mayai mengi.
Ndio.
Na wakaweza hao kienyeji haswa kuweza kuwa breed pamoja na ili waweze kutoa kienyeji, kuku kienyeji ambaye amekuwa improved, yani ako juu ya wale kienyeji wale tunajua.
Oh, manake kama sijakosea unamaanisha kwamba kuku kienyeji hawa lazima yule kifaranga atakayepatikana pale ametokana na jogoo kuleta mbegu zake kwa yule kuku jike, na wale wa kisasa huwa kuna.
Na
Hebu tueleze kidogo hapo, maanake hapo haijafafanuka vizuri. Atueleze.
kuna pia wa kisasa, kuna wale ni kienyeji wamechanganywa na hawa the hybrid. Kama kwa mfano kuna hawa wanaitwa Rainbow Roaster na wanakuwa haraka sana.
Ndio.
Kwa hivyo hawa wako na kienyeji imechanganya na hao the hybrid. Lakini kuna hao nasema Kari kienyeji ambao ni kienyeji haswa, lakini ni vile walichukuliwa zile the good characteristics za yule kike na jike ambao wako na mbegu nzuri na ikawa improved.
Ndio. Ndugu Peter, hebu tuelezee kwamba kuhusiana na chakula cha kuku hawa kuku, bila shaka nafahamu kwamba ili wakue katika kiwango hicho na ule ubora ambao umeusisitiza hapa, ina maana lazima wawe na chakula ambacho kina umaarufu na umaalumu wake. Ni chakula cha aina gani?
Basi hawa kuku kwa sababu ni kuku wanaotumia kile chakula ambacho kinapatikana pale kwa karibu. Kuna utafiti ambao sasa tayari tunashirikiana na Kenya Agriculture Livestock Organization ambao wanafanya utafiti ili waweze kujua vile ambavyo mkulima anaweza kuwa anatumia ile materials ambazo ziko karibu na yeye, lakini pia itakuwa inampatia yale matokeo anayoyataka na pia imrudishie gharama chini. Lakini kwa kawaida tunatumia yale mahindi ambayo yanapatikana, tunatumia mtama, tunatumia hata ndengu, chakula kile ambacho kinachopatikana hasa hata kwa sehemu zingine ambazo ni sehemu kame.
Ndio. Mbegu nafaka hivi zile ambazo ziko katika ile tingatinga kusaga unga pale, zile chenge zinazobaki pale.
Ndio.
Ndio.
Hii ndiyo ambayo inayotumika, na wakati mwingine yale mabaki ambayo yamebakia, lakini tukitaka kufanya kwa commercial, kwa sababu huu mradi wa Agriculture Sector Development Support Program ni kubadilisha mkulima ili awe transformed, tuweze kutumia mbinu za kisasa na tuweze kuwa na matokeo bora, na ili katika ule muundo wa value chain unataka kukuza ili uuze na ili uweze kukabiliana na mahitaji yale mengine.
Ndio.
Basi hapo ni sharti uweze kutumia materials zile ambazo zinaweza patikana kwa ubora zaidi, na ili kuweza kuongeza mapato, na ili isiwe tu ni kilimo cha kawaida, lakini kilimo ambacho mkulima anafaidika na hata aweze kujikidhi katika mahitaji mengine. Ndio.
Kwa hivyo dada Bridget, labda utuelezee kuhusu jinsi ya kuwatunza hawa kuku, kwa sababu nafikiri tiba yao pia ni maalumu tu. Mkulima ambaye anatazama kipindi hiki sasa hivi, ungependa kumshauri afanye nini ili wale kuku wasipatikane na maradhi ambayo huwa yanawasumbua kuku?
Asante sana. Ya kwanza, hawa kuku kuna ile vaccination wanayofanyiwa kutoka wakiwa vifaranga wadogo wa siku moja na hata wakifikisha miezi 2. Kuna ile vaccination program, na ningeomba wakulima waifuatilie sana, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanashika hawa kuku na yanawamaliza kwa haraka sana. Kwa mfano kuna Newcastle ambayo tunasema ni vizuri wakulima wakaweza kupatia hawa kuku ili wasiweze kupatwa na hayo magonjwa, kwa sababu yanamaliza kuku haraka sana. Na kuna ingine pia inaitwa gumboro, hata yenyewe humaliza kuku kwa haraka sana. Kwa hivyo gumboro.
Inaitwaje?
Kwa hivyo wakifanya hivyo Ni ya vaccine ya ugonjwa.
Hiyo huo ni ugonjwa? Oh, vaccine ndio.
Kwa hivyo wakizuilia hawa kuku kutokana na haya magonjwa, hawataweza kupata haya magonjwa, na kwa hivyo production ya hawa kuku itakuwa juu sana na hawatamalizwa na magonjwa yoyote.
Kwa hivyo labda tu kufuatilia hapo hivyo, wakulima ambao mko nao kule Embu wanafanyiwa labda mafunzo wapi? Wanatembelewa na hao maafisa ambao wanajua haya ama namna gani?
Ni kweli tumekuwa tukifunza wakulima, na hasa jinsi nzuri tumekuwa tukitumia ya kufunza wakulima ni kuwaunda kwa vikundi, kwa sababu wakiwa kwa vikundi, kwa sababu maafisa ni wadogo, wakiwa kwa vikundi wataweza kufunzwa kwa njia rahisi, na baada ya kufunzwa tumekuwa pia kupitia huu mradi wa ASDSP tukishirikiana pamoja, tumekuwa tukiweza pia kupeleka wakulima katika kaunti tofauti ili waweze kusoma kutokana na hao wakulima wengine jinsi ya vile wanavyofanya.
Ndio.
Kwa hivyo mafunzo tumekuwa tukiwapa sana kutoka kutunza vifaranga kutoka wakiwa wadogo hadi wakiwa kuku wazima.
Ndugu Mungai, ningependa labda nikuhusishe kuhusiana na swala la soko ambalo wakulima hawa wafugaji hawa huenda ikawa wanafuga tu lakini soko hamna. Soko ni hapo tu ndani ya kaunti ya Embu ama hata pia wanauza nje?
Kwa soko kwanza, katika huu mradi tulianza na ile kitu tunaita value chain analysis.
Ndio. Yes.
Unaleta wahusika mbalimbali, wale ambao wana supply input, wale ambao ni wafugaji, wale ambao wanafanya hiyo trade, na hata wale pia ambao wanatengeneza vile vyakula vya kuku, mtu yeyote ambaye ni mhusika, na hata pia wale ambao wana transport na wale ambao wanahusika katika ku add value pengine kwa kuchinja na mambo kama hayo. Tukawaleta pamoja, na baada ya kufanya ile tunaita value chain analysis, wakatambua hapa ndipo panapo shida katika ule mnyororo wa kuhakikisha kwamba kabla haujakuza umefikiria mambo ya soko. Na ndio tunasema lazima kuwe na yale mabadiliko. Watu wasifanye tu kilimo, lakini kilimo ambacho unajua nikianza kufuga nina soko ya mahali ambapo nitapeleka hawa kuku. Kwa hivyo baada ya kufanya hiyo analysis, moja ya yale mambo yaliyotokea ilikuwa ni ukosefu wa chakula bora. Jambo la pili ilikuwa ni mambo ya soko. Na ili tuweze kukabiliana na hiyo hali ya soko, tulileta muundo ambao hao wakulima wamejiunga katika vikundi mbalimbali. Katika kila ward kuna vikundi viwili. Hivi vikundi vimerudi tena vikajiunga, wakaunga ile tunaita cooperative.
Yeah.
Tuna cooperative mbili,
Oh, wako na vyama vya ushirika.
wana vyama vya ushirika wa kuku wa kienyeji.
Ndio.
Tukiweza kuwasaidia ili pamoja na department ya cooperative.
Ndio.
Wakawafunza umuhimu wa kuwa na ile bargaining power, wao waweze kuja pamoja, ndio waweze kwenda kwa soko na waweze kubargain wakiwa kwa umoja bila kuwa na watu wengi hapa katikati, maana kukuwa na middlemen wengi, hivyo ndivyo
Aha. Inakuwa utata kidogo.
tu hivyo ndivyo tu ni bei inaenda, ile pesa itamfikia mkulima itakuwa ni kidogo. So ili waweze kukabiliana na hiyo, kukawa sasa na huo muundo, vile vikundi vikajiunga vikaunda cooperative mbili, moja inaitwa Rumenya na ingine inaitwa.
Muda hatuna, lakini ningependa uambie kwamba soko ni maeneo yapi? Ni maduka, ni wapi? Ni katika mahoteli ama namna gani?
Soko ni katika mahoteli. Pia wameanza kutembea sehemu kama hizo za Nairobi na kwingine matauni mengine wakitafuta jinsi
Jinsi ya kuwauza.
watakavyo penya.
Na Madam Bridget, tukimalizia tuelezee kwamba je, mimi nikiwa mtu ambaye sijawahi kuja Embu, nikija Embu Na ninataka labda kujifunza mawili matatu kuhusu kilimo ama ufugaji wa kuku kienyeji. Nije mahali gani? Je, kuna kituo mahali fulani ambapo nikija nitawapata ama namna gani?
Kuna afisi za ufugaji katika county na tuko pia na sub county offices na hata kule kwa ward.
Ndio.
Kila ward kuna ofisi ambayo wakulima wakija katika hizo maofisi wataweza kupata wataalamu na wataweza kusaidika katika kupata hayo mafunzo.
Aha. Na basi mpenzi mtazamaji, hawa ni wageni wangu kutoka kaunti ya Embu, Peter Mungai Wihuthia na Bridget Wanjiru ambao ni wageni ambao wamekuja hapa na wametufafanulia vizuri kuhusu ufugaji wa kuku kienyeji, kwamba kuku kienyeji ni kuku ambao wana mnofu na wana supu yao. Ukinywa supu ya kuku kienyeji basi unasikia nini inanukia na inaleta raha katika kitoweo chako unapokamata na kaugali ama na chapati au ni wali. Kwa hivyo ni kilimo ambacho anasema kwamba inaboreshwa na kule kuja pamoja na wakulima wanakuja pamoja, wanatafuta soko, halafu hawa kuku pia vile vile kuna namna ya kuwatunza, na hivyo basi wanazungumza kuhusu kwamba kuna wataalamu ambao pia lazima wako pale kwa ajili ya kuwashauri wakulima kwamba wafanye nini ili kuku wale wanapokumbana na matatizo ya magonjwa na kadhalika, basi wanafanya vipi. Ni katika kipindi cha Jukwaa la KTN ambapo hivi leo basi tulikuwa tunazungumzia masuala ya ufugaji wa kuku kienyeji na kama mlivyosikia hawa muda umetupa kisogo, lakini Peter Mungai na Bridget Wanjiru wanasema kwamba endapo una maswali mengi zaidi, basi safiri hadi Embu uende ukaone, ukajione wewe mwenyewe, uone namna ambavyo walivyofanya maendeleo na wamekuja pamoja katika vyama vya ushirika. Jina langu ni Frank Otieno, kwa heri kwa sasa.